Karibu mpenzi mtazamaji wa BMTV katika kipindi chetu kizuri cha Kale na Sasa. Kale na Sasa ni kipindi mahususi kabisa ambacho kinaelezea na kunyambua kwa undani, kinafafanua kwa undani mambo yale ambayo yalifanyika na jamii zetu siku za nyuma, na mababu, yani jamii zetu kwa ujumla, katika ngazi mbalimbali, lakini ukilinganisha na sasa kwamba sisi ambao tunaishi katika dunia ya leo, katika jamii zetu, kwa maana ya kwamba leo tunafanya nini. Ndio maana kipindi kinaitwa Kale na Sasa. Kipindi hiki kinakujia kukufafanulia kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji wa BMTV, kinatupa fursa mimi na wewe na yule jamii nzima kulinganisha kwamba maisha ya zamani yalikuwaje na sasa yalikuwaje, elimu ya zamani ilikuwaje na sasa inakuwaje, muziki na vitu vingine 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 vingi kabisa. Kuletea kipindi hiki mimi ni mtangazaji wako Peter Lusse. Hebu tuende break fupi, halafu tutakaporudi utajua leo tuna mada gani katika Kale na Sasa. Karibu sana.
Mambo vipi Tanzania? Mimi naitwa Shovi. Hii hapa ni Big Media Tanzania, the home of big talents. Tunapatikana maeneo ya Mbezi Beach, Goigi, lakini pia usiache kusubscribe kwenye YouTube channel yetu BMTV Tanzania, lakini pia kwenye Instagram page yetu tunapatikana BMTV Tanzania, lakini pia kwenye Facebook BMTV Tanzania. Pia tuko kwenye Twitter. Sema kwenye on Twitter tunapatikana kama BMTV Tanzania na the home of big talents.
Dada Ana, dada nani?
Datrezia.
Trezia na Ana. Naomba niongee kwanza na wewe, sawa? Trezia, wewe shuleni ulisoma, nafikiri imekuwa ni muda kidogo mrefu. Unaikumbuka kengele ya namba?
Ndio naikumbuka.
Ilikuwaje? Unaweza ukaelezea kidogo mtazamaji akasikia akakumbuka.
Najua kengele ya namba tulikuwa inagonga saa 1:15.
Shule gani hiyo?
Shule ya msingi Kimbila, mkoa wa Mbeya.
Kimbila iko mkoa gani? Kitu cha Mbeya baba, unajua mbombo ngafu, mbombo ngafu, yeah. Sasa dada Trezia, wewe unafikiri ilikuwa na maana gani kengele ya namba?
Ile kengele ya namba ilikuwa inatuambia kwamba tujifunze kuwahi shuleni.
Kuwahi shuleni, kutekeleza majukumu yaliyopo.
Ndio.
Ni mwalimu nani ambaye huwezi kumsahau?
Simsahau mwalimu mkuu wangu Mwalimu Bondelo.
Mwangalie mtazamaji,
Mwalimu Bondelo ni marehemu kwa sasa, na mwalimu wetu wa hisabati alikuwa anaitwa Mwalimu Lwesa.
Mwalimu Rwesa.
Lwesa.
Basi Mungu amlaze mahala pema peponi. Amen. Mwalimu Bondela. Nafikiri familia yake inaona. Okay dada, wewe ninapenda kujua unaona kuna changamoto gani ambazo ulizipata kipindi kile unasoma shule ambazo leo ni tofauti? Watoto wa leo wanaenda shule inawezekana wanakuwa wako sawa kuliko wewe ulivyokuwa unaenda shule. Ni ugumu gani uliokuwa unaupata lakini leo unaona watoto wa leo haupati?
Kwa kweli kipindi kile ambao ugumu tulikuwa tunaupata kutokana na hali halisi ambapo ilikuwepo ya kipindi hicho, kuangalia mazingira ya kipindi cha enzi zile na saizi iko tofauti. Afadhali ya sasa. Kipindi kile mara unaenda shuleni una viatu, sijui una yani changamoto nyingi ukiangalia, sijui mara na ada unalipa ada, lakini kwa mfano kama saizi elimu tunamshukuru Mungu, elimu bure.
Elimu bure. Kwa kipindi kile ada tulikuwa ingawa ilikuwa ni hela ndogo shilingi 200, lakini tulikuwa tunalipa. Unaona dada anafunguka. Okay, wewe kipindi unasoma shule kiboko ulikuwa unachapwa mkononi au matakoni?
Inafuatana na mwalimu. Kuna mwalimu wetu mmoja alikuwa anaitwa Mwalimu Teddy Kabigi Babu, alikuwa anatuinamisha chini ya dawati. Ndio tunapigwa hivyo.
Afu unakula kazi sasa.
Na mwalimu mwingine alikuwa anaitwa Mwalimu Mbukwa, anakuambia shika vidole.
Shika vidole. Ulio kupigwa na rula hapa kwenye vidole?
Sijawahi, ila niliwahi kufinywa na mwalimu wetu alikuwa atumii fimbo, mwalimu mkuu alikuwa anatufundisha English anatufinya mashavu.
Anakufinya lakini unajisikia vizuri.
Unasikia fresh. Maana tulikuwa tunakoma.
Okay. Sawa kabisa. Kwa hiyo kwa leo, kwa elimu ya leo unaona watoto wana faida kubwa kuliko zamani, si ndio?
Sasa kuna faida kubwa sana, tena sio kidogo.
Okay. Wewe uliwahi kumtukana mwalimu?
Sijawahi, na nilikuwa ni mtii sana shuleni, alafu nilikuwa napenda sana walimu.
Okay. Wewe uliwahi kuwa kiongozi wa shule?
Nilikuwa Montres.
Montres.
Darasa 6.
Okay. Ni kitu gani ambacho unakijutia sana wakati ulikuwa shule?
Kwa kweli mpaka sasa najutia, maana nilikuwa sizingatii vizuri masomo, yani nilikuwa mbali na masomo sana. Ila mpaka sasa ndo najutia na najuta.
Unafikiri wewe kutokuzingatia kwako masomo ndio maana leo labda haukufikia ndoto zako?
Ni kweli.
Okay, ndoto yako ni nini sasa baada ya mambo yote kuendelea? Una ndoto gani baadaye kwamba utakuja kufanya nini, au ndoto zako tayari zimeshatimia kwa level hiyo?
Mimi ndoto zangu hazijatimia, ila kwa mfano kama saizi najitahidi familia yangu yani isije kapata changamoto kama nilizopata mimi nini na nini. Napenda watoto wangu wasome.
I say, mtazamaji, kama unavyomuona ni dada mwenye maono, mwenye vision kubwa, pamoja na kwamba kapitia changamoto mbalimbali kwenye swala la elimu, lakini bado anapiga moyo konde na anaamini kwamba one day maisha yatakwenda kuwa sawa sawia. Ehe, dada, wewe uliwahi kupiga chata chooni?
Chata chafya?
Chata chooni, yani unafika mahali unapiga chata chooni, yani
Hapana, sijawahi.
hujawahi? Ah, uliwahi kuona mwanafunzi anagombana na mwalimu?
Nishawahi kuona.
Nani alipigwa?
Alipigwa mwanafunzi lakini alikuwa anakataa kupigwa, kwa hiyo mwalimu walimpiga walimu kama watatu.
Walimchangia?
Walimchangia.
Kwa angekuwa mwalimu mmoja, mwalimu angetolewa nje.
Angepigwa maana alikuwa ni mkubwa yule mwanafunzi.
Unasemaje kipindi kile wanafunzi walikuwa wanasoma watu wazima, wakati walimu walikuwa wa mili ya kawaida, lakini leo watoto wanaenda shule ni wadogo wadogo, lakini pia unakuta nidhamu labda hawana, tofauti na zamani.
Mimi naona sasa hivi ni neema kwa sababu watoto sasa hivi wanaenda kusoma wakiwa wana miaka 4, 5, watoto wanasoma. Lakini zamani mtoto mpaka afikishe miaka 7 ndo aende shule. Enzi hizo wakati tunakuwa kwa sisi.
Kweli kabisa. Nafikiri mtazamaji unaweza kukubaliana na mimi. Okay, una neno gani sasa labda kwa mwenendo wa wanafunzi wa leo? Unawashauri nini wanafunzi wa leo wanaosoma wewe zamani ulienda shuleni kwa mguu, si ndio? Eneo kubwa, yani unatembea umbali mrefu, unapiga umande, lakini leo wanafunzi wanapanda magari, muda mwingine wanagombana na makondakta, labda wametofautiana, labda mwanafunzi yuko kwenye gari, kwenye daladala, lakini haachii siti wakati kuna mama mjamzito labda ana mtoto, kuna mama amebeba mtoto, hafanyi hivyo. Una ushauri gani kwa watoto kama hao na wazazi wa watoto hao?
Mimi naona tu watoto wawe na nidhamu, heshima, kwa sababu kama mtoto, unajua sasa hivi watoto sasa hivi jinsi tunavyowalea, tunawalea mayai. Mtoto nyumbani hata babake akitoka kazini akija hawezi kumsimama kumpisha babake akae. Sasa unafikiri hata kwenye haisi au kwenye daladala atasimama ampishe mama mjamzito? Hawezi, ni kutokana na malezi ambayo anatoa kwa wazazi wake.
Safi sana dada Ana, umeongea vizuri sana. Mtazamaji, nafikiri unakubaliana na sisi kwamba hata mtaani watu hawakubaliani na yanayoendelea sana sasa hivi. Sio, kuna watoto wana nidhamu mbaya. Wanafunzi wana nidhamu mbaya. Hata unayoniangalia mwanafunzi, lazima una heshima kwa wazazi wako, uwe na heshima kwa walimu, uwe na heshima hata kwa watu wazima. Inafika mahali mwanafunzi anashindwa hata kusalimia walimu wake, inakuwaje? Hatujengi jamii ya namna hiyo. Basi mpaka wakati mwingine tena.